Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi, mambo yanazidi kuongezeka kadri ya muda unavyozidi kwenda. Ni kwamba kulikuwa kuna msiba bwana wa mmoja kati ya memba wa hili kundi la hawa jamaa kutoka Jamaica, wanafahamika kwa jina la Morgan Heritage. Kama unawakumbuka, walishawahi kufanyaga kazi na Diamond Platnumz, ngoma inakwenda kwa jina la Hallelujah, moja kati ya ngoma ambazo zilishawahi kufanya vizuri sana miaka kadhaa iliyopita. Ni kwamba katika hili kundi la Morgan Heritage bwana, kuna jamaa mmoja amefariki. Umeona bwana, imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimezungumziwa sana na zimewagusa watu wengi sana na zimeibua mijadala mingi vile vile at the same time. Umeona bwana, kwa hiyo bwana, memba mmojawapo wa Morgan Heritage amefariki na Harmonize amekuwa ni moja kati ya wadau ambao wameguswa sana na msiba wa huyu jamaa wa Morgan Heritage. Ameweka posti, lakini pia vile vile wasanii wengine kibao pia wameguswa, akiwemo hata Diamond mwenyewe, ukizingatia kwamba Diamond bwana alifanya kazi na hawa jamaa kutoka katika hili kundi la Morgan Heritage. So nataka nikuelezee kidogo uwafahamu au vipi bwana, na nikuelezee hapa jinsi ambavyo baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na hili. Huyu jamaa ni mwimbaji wa kundi la mziki wa reggae la nchini Jamaica anayefahamika kwa jina la Peter Morgan amefariki dunia. Umeona, huyu anaitwa Peter Morgan kutoka katika kundi hilo la Morgan Heritage. Na wenyewe pia wameweka ujumbe kupitia ukurasa wao wa Instagram pale juu, katika moja kati ya post ambayo ni latest kwa sasa hivi. Ukipita katika page ya Morgan Heritage wamesema kwamba wameandika hapa kwa urefu zaidi kuhusiana na huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Peter Morgan ambaye ni moja kati ya memba wa kundi lao. Umeona bwana, na nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa vimewagusa of course. Yani msiba huu umewagusa sana kwa sababu katika kundi bwana akifariki mtu mmoja linakuwa ni pengo ambalo halizibiki. Tumeona hiyo kwenye kundi kama vile la Migos, The Mafik na makundi mengine kibao. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka nikuelezea hapa jinsi ambavyo Harmonize ameposti kuhusiana na msiba wa Morgan Heritage. Ameandika hivi, I'm not excited about life no more. Akiwa anamaanisha kwamba bwana, sina furaha ya maisha tena. It's very funny game. Yani maisha yamekuwa ni kama mchezo wa kufurahisha, wa kushangaza. Akasema kwamba how come you are not sure about next day? Yani inakuwaje bwana unakuwa huna uhakika wa siku inayofuata, and you are telling me you are happy. Alafu unaniambia kwamba una furaha. Stay strong on your day. Anamaanisha kwamba bwana, endelea kusimama imara, endelea kukaa imara katika siku yako. One bro and forever I know you. Yani wewe ni moja kati ya ndugu na nimekuwa na nitaendelea kukufahamu daima. Can't see this, siwezi kuliona hili, another fun part. Yani siwezi kuliona hili na siwezi kuwa na furaha tena. Akawatagi hapo Morgan Heritage. Huo ndo ujumbe wa Harmonize kuhusiana na msiba wa Peter ambaye ni moja kati ya ndugu ambao wanapatikana katika kundi la Morgan Heritage. Moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri sana inaitwa I'm Coming Home kutoka kwao, na pia vile vile track nyingine ambayo ilishawahi kufanya vizuri ni track ambayo alifanya na Diamond Platnumz inayofahamika kwa jina la Hallelujah. Umeona bwana? Na hapa kuna page nyingine hapa wamekuja wamesema bwana, Peter wa Morgan Heritage amefariki dunia jana usiku siku ya Jumapili. Msanii wa kundi la Morgan Heritage amefariki dunia siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili Peter alikuwa ni mmoja wa waliobariki kwa verse, waliobariki wimbo wa Diamond Platnumz kwa verse kwenye wimbo wa Hallelujah. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana hilo, pia kuna page nyingine hapa wamekuja kuripoti pia kuhusiana na habari hizo hizo za msiba, ambapo wameandika kwamba bwana Peter Morgan ambaye ni kiongozi wa kundi la mziki wa reggae Morgan Heritage lililowahi kushinda tunzo za Grammy amefariki dunia mnamo Februari 25 mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 47. Kundi hilo likiongozwa na marehemu Peter Music, Of course ameandika hivyo kwamba kundi hilo likiwa linaongozwa na marehemu Peter Music limewahi kushirikiana na wasanii kadhaa hapa Afrika Mashariki kwenye nyimbo, pamoja na miongoni mwao wa wasanii hao ni pamoja na Diamond Platnumz, Harmonize, Romy Jons na wengine wengi.
Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kwenye ngoma ya Hallelujah walishirikiana na Diamond, lakini pia vile vile wameshirikiana mpaka na Konde Boy pamoja na Romy Jons. Umeona bwana. Kwa hiyo walikuwa na ushirikiano mzuri sana na wasanii wa Tanzania. Na ndio maana hata hapa pia Tanzania kuna watu wameguswa na msiba huo. Ukiachana hilo, pia wasanii pia wa Tanzania nao wameguswa kwelikweli na msiba wa huyu jamaa ambaye alikuwepo katika kundi hilo la Morgan Heritage. Umeona bwana. Sasa ukiachana na hayo yote bwana, kitu ambacho tumekuja kukiona bwana kingine ni kwa hiyo ana mpaka picha ambayo amepiga na huyu Peter, na hii picha of course DJ7 ameiposti katika kurasa wake wa Instagram siku ambayo huyu jamaa Peter Morgan alipofariki. Umeona bwana. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kuna peji nyingine hapa ya Suma. Bwana Suma bwana amekuja kuposti kitu ambacho kidogo kimewaacha watu hoi. Akiwa ameandika kwamba bwana, naombeni caption wakuu, nimeshindwa niandike nini? Mwenye kuipa caption hii picha na aipe. Sasa huyu Suma ameposti picha ambayo inaonyesha wasanii ambao wameshirikiana na Diamond Platnumz ambao wameisha fariki. Umeona bwana, Suma ameposti Peter wa Morgan Heritage, ameposti AKA ambaye pia alishawahi kufanya kazi na Diamond ambaye naye pia ni marehemu. Huyu Peter naye amefariki Jumapili, lakini pia ameposti pia picha Diamond akiwa yuko na Costa Titch ambaye pia ni marehemu ambaye alishawahi kufanya naye kazi Diamond Platnumz. Sasa hapa ngoja nikusomee comment kwa sababu of course comment za hapa lazima zitakuwa very interesting. Kuna mtu hapa amesema bwana, caption ni kwamba sisi tunaosoma posti yako na wewe mwenyewe uliandika. Haya bwana, kwa ndugu anasema bwana, caption inasema kwamba wewe pia lazima utaenda. Bwana. Haya, kwa ndugu anasema bwana, enzi hizo Mondi anaimba. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba hawa watu waliofanya, yani hawa Morgan Heritage walifanya kazi na Diamond kipindi ambapo Diamond anaimba kweli, tofauti na sasa hivi. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, kiukweli hakika sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Kuna mtu hapa anaitwa Nima Abubakar amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Machunde Junior anasema bwana, kiukweli umeacha ya Papa Wemba pia. Umeona eh? Of course pia mtu mwingine ambaye alishawahi kushirikiana na Diamond afa kafariki ni Papa Wemba. Okay, kuna mtu mwingine pale anaitwa Official Hussein TZ amesema bwana, mwisho ukishafika umefika. Unataka kuniambia kwamba Mondi amewatanguliza? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Shebi amesema kwamba bwana, tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Kwa mtu mwingine amesema kwamba, kwa mtu hapa anaitwa Nilma amekuja amecomment amesema bwana, kiukweli kaka leo umetuacha hoi, kwani unataka kumaanisha nini kwenye hiyo caption? Umeona bwana, kuna wadau wamekuja kusema hivyo. Lakini pia vile vile tukicheki hapa comment ambazo zimejitokeza katika page nyingine kuhusiana na msiba huo, kwa mtu mwingine amesema bwana, nini kilimkuta, alikuwa anaumwa au vipi? Kuna mtu hapa anaitwa Official Badru ameuliza kwamba bwana nilisikia kwamba mahali eti jamaa Rastaman hawafariki au waga hawafi, hawafariki, kumbe ni uongo. Kwa mtu mwingine bwana, kwenye wimbo wa Malaika wa Harmonize Mwamba aliimba vizuri sana, unaelewa? Yeah, of course. Hawa Morgan Heritage walishirikiana mpaka na Harmonize katika wimbo wa Malaika, kama unakumbuka vizuri basi utakuwa unaelewa hilo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, big talent, rest in peace bro. Kwa mtu mwingine amesema bwana, mbona Mondi hajamposti huyu Mwamba? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Of course hiki ni kitu pia ambacho watu wamekuja kunotice ni kwamba baada ya Peter wa Morgan Heritage kufariki, japokuwa Diamond alishawahi kufanya nao kazi na ni moja kati ya track ambazo ziko very iconic na watu wengi sana wanazikumbuka, ni kwamba Diamond mwenyewe hajaposti kuhusiana na msiba wa Peter Morgan kutoka kundi hilo la Morgan Heritage ambao alifanya nao kazi katika wimbo wa Hallelujah. Umeona, so watu wamekuja kuuliza hivyo pia. Kwa mtu mwingine anasema bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, kiukweli huyu jamaa alipigaga bonge moja la verse. Kuna mtu amesema bwana, du, Bwana, mbona mapema sana, jamaa alikuwa na umri mdogo. Yeah, of course miaka 47 ni bado umri bado mdogo sana. Unaelewa? Bado kijana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.